Doreen Kavesa, nyinyi ni marafiki zangu. Narudia, Amanya Media, Doreen Kavesa, nyinyi ni marafiki zangu. Nimekubali tu mnatafuta pesa. Amanya Media, you are my close friend. Doreen Kavesa, wewe sijai kutana na wewe, lakini you are also my friend. Lakini nyinyi hata kama media iko na propaganda, lakini usilete propaganda kwa kifo ya mtu. Usilete propaganda na maisha ya mtu. Usilete propaganda ili ufurahie watu. Usilete propaganda ili upate viewers. Usilete propaganda ili upate attention. Utaleta propaganda ili upate pesa. Usilete propaganda na maisha ya mtu ili upate viewers. I'm warning you. I'm warning you, Amanya Media and Doreen Kavesa. Najua utaniambia mbona nisikukupigia. I don't want to call you. This is very something, this is urgent, and this is something which is very, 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 very much serious. Na Amanya Media, Amanya Media, Amanya Media, nataka unisikize kwa makini. You are my friend, na nadhani I introduce you kwa Senior Dave's fans, hadi umekuwa rafiki wa Senior Dave pale, na uko we ni mtu ambaye anafanya kazi safi kabisa. And I like your job. But tunapita laini. Almost 1 hour ni mtu ambayo is famous. Yeah, I know is famous. But mbona unakuja na rumors za kitambo ati almost 1 hour amekufa? Na hata leo hii nimeongea na almost 1 hour, 1 hour ago. Nimeongea na almost 1 hour ago. Saa hii 50 minutes ago nimeongea na almost 1 hour. Alafu nyinyi mnakuja na vitu za propaganda. Mnakimbia online, mnatangaza vitu za ujinga ati almost 1 hour amekufa. Hiyo ni upusi ama sio upusi? Eh? Hiyo ni ujinga ama sio ujinga? Hmm? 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 Hiyo ni mambo gani? Ula alafu unaona fans wengine wana comment, wananiita jina pia mimi hapa, ati mimi nadanganya. Ati mimi pia nakujanga na propaganda kwa sababu you are my friend. Kavesa, Doreen Kavesa is my friend. So this thing is something is very, very serious. This is the only truthful channel ambaye atakwambia ukweli, ukiwa rafiki yangu, ukuwe sio rafiki yangu, ukuwe brother wa Yesu, ukuwe brother ya Jethro, mimi nitakwambia ukweli. Kitu mumefanya sio kitu nzuri. Ni kitu ya upusi, ni kitu ya kumbafu, ni kitu ya unwanted, ni kitu ya mongoloid. Msijaribu kufanya kusema kitu kama hiyo. Mimi narudia tena nasema, msidhubutu wala msijaribu tena kufanya vitu kama hizo. Acheni ujinga kucheza na jina ya mtu ati amekufa. Hivyo ndivyo mlifanya. Watu wengi walifanya online, wasema Raila amekufa. Baadaye Raila akakufa kweli. Una wish someone death because before the time reaches. You are wishing someone death, mtu ambaye ako hai, kwa sababu unataka viewers. You are wishing someone death kwa sababu unataka comments and subscribers. Channel, YouTube channel ni kitu ambayo watu wanakufa wanaacha. Sasa ukiwish someone death sahi, na wewe sasa mtu akikuwish death sahi, useme usikie mtu anakutangaza Doreen Kavesa, Amanya Media has died, na uko hai, wewe utasema nini? Si utakasirika? So sisi kumbafa tutaki. Fanyeni content but usicheze na maisha ya mtu. Si heri utamani Museveni akufe. Heri mtamani Museveni akufe than kutamani Omosh wana wakufe. Huyu jamaa amekufanyia nini mbaya? Ati mnakuja na propaganda kwa sababu umepata mtu mkunywaji bangi. Anakuja mnachukua yeye online mnaanza kutangaza ati Omosh wana wamekufa. Si umpige simu kwanza. Namba ya Omosh iko pale kwa YouTube. Mwende muangalie, mpigie simu before coming here with spreading rumors. Hiyo nimekataa na hiyo nimekukemea, na hiyo mkipenda mimi nitakugonga head bwana. Amanya Media, you are my friend and you are a professional guy and you are a trained, umesoma, mtu ambaye amesoma communication vizuri.
Na wewe ni mtu ambaye amesoma ICT vizuri. Huwezi kuja na propaganda hapa online. Wewe na Doreen kabisa unatuambia Omosh One Hour amekufa. Amekufa kivipi? Mwe mtu ambaye ajue Omosh One Hour died wa Raila Amolo Odinga. Can you shut the fuck up please, you people, and do what is necessary at the right time? Otherwise, I don't know how much to say, lakini kaeni mkijua mmenikasirisha zaidi. Na wale wanaita jina langu sijui mimi pia napiganga propaganda na nasema na rafiki yangu sababu anapiga propaganda mimi pia napiga. Shame on you. I'm not like that.